Mimi naitwa Timon Odingo. Timon Odingo ni Sub County Police Commander hapa Molo. Leo usiku ya saa 9 tulipata habari kuna accident ilifanyika area ya Salgaa, mahali inaitwa Migaa. Migaa is about a kilometer from Salgaa. Now within the slope kuna gari ilikuwa zinaenda Nakuru. Lori KDQ 676 November, that is N. Na hiyo ilikuwa imebeba kahawa for export, ilikuwa imetoka upande ya Uganda. Tena tulikuwa mbele yake kulikuwa na matatu hii unaona hapa nyuma yangu, KCR 631 N belonging to Kitale, to Kitale what? Kitale Shuttle. Now hiyo pia ilikuwa inaenda upande ya Nairobi. Now hapo mahali Migaa kuna kabump. Hii matatu ikajaribu kuslow down ichukue bump. Then lori ilikuwa imekuja ni kama ilikuwa ime lose control kabisa. Sasa ku avoid matatu ikagonga hii wall yenye imewekwa kuseparate barabara, ikaangusha hizo wall 20 of them. In the course akarudi kwa barabara na akaingia kwa matatu. Then sasa akaanza kufuruta matatu, container ikatoka from the lorry ikaanza kuroll. The container ikakuja ikafinya matatu na ikaenda ikafinya kichwa ya lori, ikaingiza zote kwa mtaro, na container ikaendelea kuroll for about 100 meters away from our. Sasa as a result of this tulipoteza watu 13 ile tumehesabu. Out of this 13, wanaume walikuwa 8, wanawake 4 na mtoto mmoja. Hakuna mtu alisurvive kwa lori, hakuna mtu alisurvive kwa matatu, wote walikufa. Kitu naweza ongeza, wakati tunatoa wreckage tumepata pieces ya mwili, mguu, kichwa, mkono. So we suspect inaweza kuwa an extra person, but until we confirm, the investigators will confirm from the mortuary, ndio tutajua kama ilikuwa extra. Again, the investigators will check with the manifest ya Kitale Shuttle, wale walitoka huko wakibook gari, na tena lori tuta confirm from wenyewe tujue ilikuwa na watu ngapi, turnboy pamoja na driver. Ile kitu naweza kusema, hiyo area ni very bad. It's a hot black spot. Na hiyo area ndio iliua watu 17. Basi bado mnaona iko hapa ndani Modern Coast, the same place, same spot. Kitu tunaweza kuambia watu wakifika hiyo area, because now tunaenda msimu wa mvua, na wa check magari yao serviceability. Two, malori yenye inateremka wasiweke free, waweke gari ikiwa iko na gia, ndio ikiteremka iteremke polepole. Kitu ingine tunahimiza watu ya Kenha watengeneze hapo kando ya barabara, iko gari kubwa sana na itakuja hata kuharibu barabara yenyewe, na hapo ndio unakuta gari ikiwacha barabara iende hapo, normally inakuta hakuna mtu na survive. Hata hiyo basi ilimaliziwa hapo hapo. So wakitengenezea sisi hiyo gari irudi ikae, kama mtu ata lose barabara aende mpaka huko ndani ya mashamba badala ya kufa hapo. Ni hayo tu.
Labda utueleze miili ya wale ambao walifariki iko wapi?
Mwili yote yenye tulitoa huko tulipeleka Molo Hospital hapa hapa kwetu. Zote ziko hapa kwa mochari yetu hapa. Ndio.
I think amepeana enough information. Thank you, sir, for that.
Okay.
God bless you.
Sema ni black spot na yet they mitigated that issue ya accident.
That dual carriage and the barrier. Unaweza ukatuelezea mbona ajali bado zinafanyika kulingana na wewe?
Trench.
Kulingana na mimi, the signage, we had already talked about that in the accident that happened. Signage ya hiyo area, zingine zilikuwa, lakini they are not maintained. So you find where we were shown there was a bump, it is no longer shown. Again unakuta that bump haijapigwa rangi, So haina rangi.
Haijakuwa marked.
So wakati driver amestukia akipiga brake, saa ingine mwenye anamfuata anakuja na mbio, hakujua anapiga brake juu ya nini. So that is the real cause of the problem in that area. Tulijaribu ku raise that issue, tukasema wale trailer yenye wana lose control watengenezewe runaway. That runaway was made. Hatujakataa ilitengenezwa, but the problem again, it is not maintained. Haina mchanga ya kutosha. Hata juzi matatu iliingia kwa hiyo runway na ikaenda mpaka mwisho. Na the main cause of that, inatakikana mchanga iwekwe ya kushika gari ndio isiende ile kasi yenye ilikuwa inakuja naye. So these are small problems that KeNHA watarekebisha, but we also have human error. Unakuta saa ingine mtu alilala na alikuwa ameweka free, hiyo inaweza changia. Saa ingine gari yenyewe imeleta shida na hawezi kudhibiti mzuri ifikie kwa ile mwingine. So unakuta those are human errors that inaweza kuchangia, but upande ya barabara pia iko mbaya. If you go to that place, you will find kando ya barabara kuna very big gully. It's a gully that has been made by water na imeenda mpaka huko chini. Saa hii tunaingia kwa msimu ya mvua. Kama itatengenezwa mapema, more gully erosion will be done na ita affect even the main road because already imeanza kuchimba barabara.